Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi, mlezi pamoja na mtoto mzuri ambaye unatufuatilia katika vipindi vyetu, karibu sana na Mungu aendelee kukubariki kwa kile ambacho anaendelea kusema na wewe kila siku Jumamosi. Basi nitakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kuanza kipindi chetu cha siku hii ya leo. Mtakatifu Mungu mwenye mamlaka yote, ninakushukuru kwa vile ambavyo Mungu wewe ni mzuri, nakushukuru Mungu kwa vile wewe ni mwema. Ninaomba kwa ajili ya mtoto anayenisikiliza, ninaomba kwa ajili ya mzazi anayenisikiliza, mlezi anayenisikiliza, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba ufahamu na utayari huku ndani wa kulisikia neno lako na kulifanyia kazi. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba nikiamini, amen. Basi mtoto mzuri na wewe mzazi ambaye unaendelea kutusikiliza, karibu kwenye kipindi chetu hiki cha leo. Nitambue kazi nzuri ambayo inafanywa na ma IT wetu, fundi mitambo Juzi. Anafanya kazi nzuri, anajitahidi sana. Na pia niseme kwa wale ambao tuko Dodoma, karibuni. Anafanya kazi nzuri za harusi, sherehe mbalimbali, picha nzuri anafanya. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe mzazi, mlezi ambao unanisikiliza. Anafanya kazi nzuri na anajitoa kwa kweli. Anafanya kazi zake, lakini pia kwa ajili ya hii kazi ya Mungu pia anajitoa sana. Analipa gharama ya muda wake, wakati mwingine muda unakuwa sio rafiki, lakini analazimika kufanya kazi hadi nyakati za usiku sana kuhakikisha kwamba tunakuwepo hewani. Kwa hiyo karibu, na Mungu akubariki sana Ujuzi pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya. Basi tutaendelea, watoto wazuri wa Mungu ambao mnaendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe ili unapata taarifa, unapata notification ya kwamba tayari tumepandisha vipindi vyetu kwenye YouTube channel yetu. Wakati mwingine mkitukosa hewani, muendelee kutuombea. Ziko changamoto ambazo tunakutana nazo, wakati mwingine zinatufanya tushindwe kuwa hewani, lakini tunaamini ya kwamba Mungu anaendelea kutufanikisha na kutuwezesha kila inapoitwa leo kwa maombi yako na kwa sadaka ambayo umekuwa ukituma kwa ajili ya kutusupport. Basi tunaendelea na kipindi chetu kizuri, na nimepata ushauri mzuri, na mimi ni mtu ambaye nasikiliza ushauri. Jumamosi inayokuja tutakuwa tunachanganya vipindi. Tutakuwa tunaendelea na historia ya Biblia, lakini tutakuwa tunaendelea na vipindi vingine. Kwa hiyo Jumamosi inayokuja, mtoto mzuri, tutaanza kipindi cha kujifunza amri 10 za Mungu. Kwa hiyo Jumamosi moja tunajifunza, tunaendelea na historia ya Biblia na uchambuzi wa Biblia, lakini Jumamosi nyingine tunaendelea na kujifunza juu ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Unajua, unazijua amri 10 za Mungu? Pengine umeshawahi kujifunza darasani, kanisani. Natamani hapa tutajifunza, tutazichambua amri 10 za Mungu. Kwa nini amri 10 za Mungu? Kwa nini Mungu anatutaka tuziheshimu na kuzitii zile amri 10 za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa walimu wenzangu ambao mmeendelea kunitia moyo na kunishauri kwamba kuna vipindi hata darasani tuna vipindi vya mathematics, English, Kiswahili, hatufundishi tu somo moja. Kwa hiyo tumeshauriana na walimu ambao tunatumika nao katika utumishi, wamenishauri kuanza kufundisha pia na vipindi vingine na historia ikiwa inaendelea. Kwa hiyo Jumamosi ijayo tutaanza hilo somo jingine la amri 10 za Mungu. Lakini pia ni Mungu awabariki wale watoto ambao mmefanya mtihani na majibu nitayatuma kupitia ile group letu la WhatsApp. Na wewe mzazi mlezi, kama bado haupo, basi fanya mawasiliano na sisi kupitia namba ambazo zinapita hapo chini ili uweze kuungwa kwenye hilo group, ili uweze kuendelea kupata mafundisho, lakini pia na notes za kwetu ambazo tunakuwa tunakifundisha kwenye hili darasa letu. Basi tutaendelea na uchambuzi wa Biblia. ama historia ya Biblia. Tutaendelea na kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel, mtoto mzuri wa Mungu na mzazi unayenisikiliza, kitabu cha Ezekieli ni moja kati ya vitabu vya wale manabii wakubwa ambao nilikutajia kwenye kipindi kilichopita. Na Kusudi la kuandikwa kitabu hiki cha Ezekiel. Ezekiel kina sura 48, kina jumla ya sura 48. Lakini kusudi la kuandikwa kitabu hiki, mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, ni kutangaza hukumu ya Mungu dhidi ya Wayahudi na mataifa mengine na kueleza wokovu wa watu wa Mungu. Kitabu hiki kinabeba kutangaza hukumu za Mungu kwa ajili ya Wayahudi pamoja na mataifa mengine. Pale ambapo dhambi inakuwa inaongezeka, basi Mungu anakasirishwa. Na hata sasa Mungu anachukia dhambi. Ukitenda dhambi, basi Mungu, na mara zote tunapozungumza vitabu vya manabii, maana yake ni watu ambao wanatoa taarifa za Mungu kabla ya wakati. Yaani wanasema mambo yajayo kabla hayajatukia, kwamba nyinyi watu mmemkosea Mungu. Na Mungu anatupenda sana wanadamu. Yaani watoto wazuri, pendo la Mungu ni kubwa kwetu. Yaani kabla Mungu hajaleta uharibifu, kabla hajaachilia ghadhabu yake kumfikia mwanadamu, yaani Mungu anatuma watu kusema na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakumbuka watu wa Ninawi, Yona alitumwa kwenda kuwaambia. Na Yona alivyoenda kuwaambia, baadaye wale watu walisikia wakatubu, na baada ya kutubu basi Mungu akagairi yale mabaya aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo ukiona mahali mpaka mtu anakutana na mabaya, basi ujue alishaonywa zaidi ya mara moja na Mungu, lakini akawa hataki kusikia, na ndo maana basi mapigo huwa yanashuka. Kwa hiyo kitabu hichi kimebeba kusudi la Mungu, kutangaza hukumu ya Mungu dhidi ya Wayahudi na mataifa mengine na kueleza wokovu wa Mungu. Kama watu wangetubu na kugeuka, basi wokovu wa Mungu ungerejea. Basi Babeli, mahali ambapo kimeandikwa kitabu hiki ni Babeli. Babeli, tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni mwaka wa 571 kabla ya Kristo. Wahusika wakuu kwenye kitabu hiki cha Ezekieli ni Ezekieli mwenyewe, viongozi wa Israel, mkewe na Ezekiel na Nebukadreza. Na jina ili Ezekieli maana yake, jina la ili Ezekiel maana yake ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Ezekiel maana yake ni Mungu mwenye nguvu. Na kipindi ambacho Mungu anamtumia nabii Ezekieli alikuwa ni mmojawapo wa mateka waliopelekwa Babeli. Kwa hiyo Ezekieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa, lakini yuko mateka, amechukuliwa mateka, lakini Mungu alimtumia kwenye kipindi hicho ambacho Mungu alikuwa anatangaza hukumu kwa ajili ya Wayahudi pamoja na mataifa mengine. Lakini pia Ezekieli alitabiri ujumbe wa matumaini kwa watu wa Mungu, kwa atawarejesha Mungu, kwamba Mungu atawarejesha na kuwaimarisha tena, kwamba taifa lolote litakalojaribu kusimama kinyume nao watashindwa. Kwa hiyo Mungu baada ya kwamba sasa wametabiriwa, wameenda utumwani, wako utumwani, Mungu anawaambia atawarudisha na atawasimamisha tena endapo watatubu na kuziacha dhambi. Kitabu cha Daniel, tunaendelea na kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel ni moja pia kati ya vitabu vya manabii wakubwa. Daniel kina sura 12 na mwandishi ni Daniel mwenyewe, lakini kusudi la kuandika kitabu hiki kimejaa habari za Wayahudi ambao walikuwa mateka lakini walikuwa wamejaa imani na kumtegemea Mungu, ambao ni kina Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa kitabu cha Daniel kinaeleza namna ambavyo watu ambao walikuwa wako kwenye mateka au kwenye nchi sio ya kwao, lakini wenye imani na matumaini kwa Mungu wao, na Mungu aliwapigania sana. Ukisoma habari ya Daniel, Mungu aliwapigania sana imani yao. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, unaposoma kitabu cha Daniel kinatutia nguvu humu ndani ya kuwa na imani. Tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa hatari nyingi, imejaa hatari nyingi, lakini pamoja na hizi hatari, tukiwa na imani kwa Mungu, Mungu anaweza kututetea. Ndicho kitabu cha Daniel kimebeba kusudi hili la kwamba imani katika mazingira magumu na Mungu akawatetea. Mahali ambacho kimeandikwa hichi kitabu ni Babeli, ni mji wa Babeli, na tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni mwaka wa 536 kabla ya Kristo. Tunaendelea na kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea, Hosea ni mmoja kati ya manabii sasa wadogo. Tumeshamaliza manabii wakubwa. Hosea ni kitabu ambacho kina sura 14, lakini mwandishi wa kitabu hiki ni Hosea mwenyewe, na kusudi la kuandikwa kitabu hiki Ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wa Israeli waliogeuka na kumwacha Mungu. Kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wa Mungu waliogeuka na kumwacha Mungu. Kuna namna ambavyo kusoma hichi kitabu cha Hosea utaona Mungu vile ambavyo anawapenda watu wake. Pamoja na kwamba wanakuta wamemuasi, wametenda, Mungu anawatumia mtumishi kuambia jamani, tubu, tubu, tugeukeni Mungu. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu ambao anauonyesha kwa watu ambao wamemgeukia Mungu. Mahali ambapo kimeandikwa kitabu hiki ni kaskazini mwa Israeli ambapo Nabii Hosea anauita kama Efraimu. Ukisoma hicho kitabu utakuta Hosea ni kama anasema na Efraimu, mji wa Efraimu. Kwa hiyo Efraimu ni upande wa kaskazini mwa taifa la Israeli, Efraimu. Tarehe ya kuandikwa kitabu hiki, mtoto mzuri wa Mungu, ni mwaka wa 715 kabla ya Kristo. Na wazo kuu katika kitabu hiki, mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, wazo kuu katika kitabu hiki cha Hosea ni uhusiano wa Mungu na taifa la Israeli uliokuwa umefifia. Yaani wazo kuu ni kuonyesha kuna namna ambavyo hata sisi watoto wazuri tukiwa na marafiki zetu, kuna wale ambao unakuta tuna karibu sana, tunaachiana hadi vitu, tunazimana vitu, lakini kuna wale wengine ni marafiki tu. Kwa hiyo kuna levels zinaeleza viwango vya mahusiano. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Hosea unakuta mahusiano ya Mungu namna ambavyo yamefifia. Watu wa hawa wa Efraimu namna ambavyo uhusiano wao ulikuwa ukienda ukipungua kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo ukisoma kitabu hichi unakutana na hiyo habari ya mahusiano ya taifa la Mungu pamoja na Israeli ambapo mahusiano yao yalikuwa yanafifia ama yanapungua. Tunaendelea na kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli kina jumla ya sura tatu. Sura tatu. Mwandishi ni Yoeli mwenyewe. Kusudi la kuandika kitabu hiki ni Mungu alimtumia Nabii Yoeli kuwaonya Yuda juu ya hukumu ya Mungu juu yao kwa sababu ya dhambi zake na kuwahimiza wamrudie Mungu. Kwa hiyo Nabii Yoeli alitumika sana kuwaonya watu wa Mungu kwamba wamrudie Mungu na waache dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, nimekuambia pale mwanzoni, yani kabla Mungu hajaleta mapigo kwa watu wake lazima aseme na wewe. Yani hakuna, ukisoma kitabu cha Zaburi sehemu moja, mwandishi wa Zaburi mmoja anasema sijawahi kuona, yani Daudi anasema tangu nimekuwa kijana hata nimekuwa mzee sijawahi kuona mtoto mwenye haki ameachwa. Na Mungu anasema kabisa hataacha uharibifu wafikie watu wake. Kwa hiyo mpaka imefika mahali uharibifu umekufikia, Mungu ameshakuonya mara nyingi sana. Kwa hiyo Nabii Yoeli alitumiwa na Mungu kuwaonya Yuda juu ya dhambi zao, lakini pia wamrudie Mungu. Kitabu hiki mahali ambapo kimeandikwa ni Yerusalemu. Tarehe ya kuandikwa ni miaka ya 835 hadi mwaka wa 796 kabla ya Kristo. Tunapozungumza hii miaka kwa mtoto ambaye haelewi ni kwamba huu mwaka wa 835 mpaka mwaka wa 796 unaona ni kama tunarudi nyuma, tuhesabu kwenda mbele kama sasa hivi tunavyohesabu labda mwaka 2022, 2023. Tunaposema mwaka wa mwaka wa 796 KK kabla ya Kristo, maana yake ni miaka ilikuwa imebakia 796 Kristo azaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kabla ya Kristo ama KK ni kabla ya Kristo kuzaliwa. Kwa hiyo wahusika wakuu wa kitabu hiki ni Yoeli na watu wa Yuda. Nilikwambia kuna manabii wengine kama kina Yeremia, Mungu aliwaita kwa ajili ya mataifa yote duniani. Lakini kuna manabii wengine walikuwa wameitwa kwenye eneo maalum. Kwa mfano kama huyu nabii Yoeli, yeye mwenyewe aliitwa kwa ajili ya watu wa Yuda. Kwa hiyo nabii zake Mungu alikuwa anamtumia kusema na taifa la Yuda. Ndio maana tunasema hawa ni manabii wadogo. Kwa hiyo waliitwa kwenye viwango hivyo vya kutumika kwenye eneo fulani maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Amosi tutaendelea. Kitabu cha Amosi kina sura 9, mtoto mzuri wa Mungu. Mwandishi wa kitabu hiki ni Amos mwenyewe. Amos maana yake ni mchukua mizigo. Tafsiri ya jina la Amos ni mchukua mizigo.
Amosi alikuwa ni mchunga, ni mchunga wanyama na pia ni mtunza mikuyu kutoka Tekoa, kijiji kilicho karibu na Bethlehem. Mungu alimuita kuwa nabii upande wa kaskazini. Kwa hiyo Mungu anamuita mtu yoyote ambaye mwenyewe anamridhia, anaona moyo wake uko vizuri. Sababu jamaa alikuwa ni mchukua mizigo, lakini pia Amosi alikuwa ni anachunga wanyama na mtunza mikuyu. Mungu akamuita akamfanya kuwa nabii, akatumika kwenye upande wa Bethlehemu huko ya kaskazini. Kusudi la kitabu hiki ni kutangaza hukumu ya Mungu dhidi ya Israeli kwa kuishi katika hali ya kutosheka na kuridhika na kuabudu sanamu na kuwadhulumu masikini. Ilifika mahali taifa la Israeli linaanza kumuacha Mungu, linaanza kudhulumu maskini. Basi Mungu akamtumia huyu Amosi kwenda kusema nao kwamba Mungu atashuka na atawaadhibu kwa habari ya wao kuabudu sanamu, lakini wao kuwadhulumu maskini. Unajua kuabudu sanamu wakati mwingine mtoto mzuri wa Mungu unaweza kufikiria ni mpaka sanamu kimechongwa, kimewekwa pale, watu wanaabudu hivi, labda wanasujudu, sema wale wanaabudu sanamu. Kuabudu sanamu kunaweza kusiwe kwa tafsiri hiyo. Inaweza kuwa ni tafsiri hiyo kwa maana moja, lakini kwa maana nyingine ya kuabudu sanamu, mtoto mzuri wa Mungu unayonisikiliza, ni ile hali ya kukipa kitu nafasi ya Mungu. Yaani ndani ya moyo wa kila mwanadamu nafasi ya kwanza ni ya Mungu. Yaani humu ndani kuna namna ambavyo wewe unaabudu, yani una kitu ambacho kimejaa sana moyo wako, hicho ndio kinageuka kinachukua nafasi ya Mungu. Nafika mahali labda pengine wewe unapenda sana fedha, unapenda sana hela, wewe kila siku hela, hujui baba amepata, mama amepata, amekosa. Yaani wewe kila unawaza tu sana hela, hela, hela. Ile hali inachukua nafasi ya Mungu, kwamba hakuna unayemsikiliza mwingine. Wakati mwingine inaweza kuwa ni michezo iliyopitiliza. Imefika mahali wewe hata kanisani hutaki kwenda. Nafika mahali hadi kufanya vitu vingine utakuwa unawaza tu michezo, maana ile michezo ndio inakuwa imegeuka, imechukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo huko ni kuabudu sanamu. Sanamu sio mpaka ichongwe, mtoto mzuri ikae ndio unafikiria kwamba hapo ndo kuabudu sanamu. Kwa hiyo kitabu hiki, kusudi la kuandika kitabu hiki nimekuambia mtoto mzuri wa Mungu, kutangaza hukumu ya Mungu juu ya Israeli kuishi katika hali ya kutosheka na kuridhika na kuabudu sanamu na kuwadhulumu maskini. Kwa hiyo kule kudhulumu tu kwao maskini ni tayari wameanza kuiabudu fedha, wameanza kuabudu mali, wameacha Mungu, wanaona kwamba hadi maskini wahitaji wanawapokonya zilizo mali zao. Mahali kitabu hiki kimeandikwa ni Samaria, Betheli na Gilgal. Tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni mwaka wa 760 mpaka 750 kabla ya Kristo. Wahusika wakuu ni Amos, Amazia, Yeroboamu wa pili. Tutaendelea na kitabu cha OBADIA. Kitabu cha OBADIA, mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, OBADIA, mwandishi wa kitabu hiki ni yeye mwenyewe OBADIA. Kitabu cha OBADIA ni kina sura tu moja, ukisoma chenyewe ni sura tu moja, unaisoma mara moja unajifunza. Lakini pia kusudi la kuandikwa kitabu hiki ni kuonyesha kwamba Mungu anawahukumu wale wanaowadharau watu wake. Mungu anawahukumu wale wote wanaowadharau watu wake. Kuna namna ambavyo ukiwa unampenda Mungu, kuna watu wanakudharau. Kuna watu wanakuonyesha kwamba, ukisoma wakati Daudi anapigana na Goliati, Goliati alidhihaki, alimtukana Daudi na miungu yake. Akamwambia wewe unanijia mimi na mawe hayo, akamtukania na miungu yake. Basi kuna namna ambavyo Goliati alipigwa kwa hasira pia ya Mungu, kwa sababu alitukana miungu ya Daudi pamoja na taifa la Mungu. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, tusiwe tunawadharau watumishi wa Mungu. Unaweza kufika mahali umepita barabarani umekuta mtu anahubiri, mtu anaomba, usimuone kwamba ni ana dhiki au ana shida. Pengine anakutafuta wewe ambaye, au anatafuta mzazi wako ambaye bado hajaokoka, bado hajapata neema ya kulisikia neno la Mungu na kufikia mahali kuokoka. Kwa hiyo tusiwadharau watumishi wa Mungu wala tusidharau watu wa Mungu. Kwa hiyo OBADIA alitumiwa na Mungu katika kutangaza hukumu kwa wale ambao wanawadharau watu wake. Basi wazo kuu la kitabu hiki ni kutangaza hukumu ya Mungu dhidi ya Waedomu, na akatabiri kuangamizwa kwao na kufutwa kwa kumbukumbu lao katika uso wa dunia, wale wanaopigana na watu walioitwa na Mungu.
Yeye hupigana nao na kufuta ukumbukumbu lao duniani wasipotubu. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu Obadia alitumiwa na Mungu kuwaonyesha Waedomu. Waedomu ni watu ambao walidharau watu wa Mungu, wakadhihaki watu wa Mungu, lakini Mungu anamtumia Obadia kuwaambia kwamba wasifanye hivyo, maana Mungu atawafuta kabisa katika uso. Kwa hiyo ukiingia kwenye hicho kitabu utakutana na hizo habari za Obadia pamoja na wana wa Edom. Kitabu hichi kimeandikwa ni Yerusalem, na tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 586 kabla ya Kristo. Lakini pia kitabu hiki wahusika wakuu ni wa Edom. Wa Edom ndio wahusika wakuu wa kitabu hiki, na namna ambavyo Mungu alimtumia mtumishi wake kusema nao kwamba waache kuwadharau watu wa Mungu. Kitabu cha Yona, tunaendelea na kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona kina sura nne, Mwandishi wa kitabu hiki ni Yona mwenyewe. Kusudi la kitabu hiki ni kuonyesha ukubwa wa neema ya Mungu na wokovu ni kwa watu wote. Nishasema sana hichi kitabu cha Yona kwamba watu wa Ninawi walifanya yaliyo mabaya. Yona akaambiwa aende, akasema hataki kwenda, akakimbilia kwenye kupanda merikebu. Bwana akamzuia kule, akaenda akasema na watu wa Ninawi na Mungu akawasamehe. Mungu ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo wakati mwingi ukisoma hii sura ya Yona hakutaka hawa watu waokolewe, ndio maana alikimbilia kule Tarshish, akapanda merikebu na kimbilia Tarshish. Bwana akasema naye kule kule. Kwa hiyo wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Hata kama wewe mtoto mzuri umefika mahali unakoka, unampenda Mungu, uwe na uhakika wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Hata wale ambao wanakuchukiza shuleni, hata wale ambao wana tabia ambazo huzifurahii, bado Mungu anatamani na wao wafikie toba, waokoke na wawe watoto wazuri kama wewe. Ndicho ambacho ukiingia kwenye kitabu cha Yona utakuta hiyo habari. Wahusika wakuu wa kitabu hiki ni Ninawi na watu wote wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutamalizia na hichi kitabu cha Mika, tutakiangalia hichi kitabu cha Mika, tutamalizia hapa kwa leo. Kitabu cha Mika ni kina sura 7. Kitabu cha Mika kina sura 7. Mwandishi ni Mika mwenyewe, na kusudi la kitabu hiki ni kuwaonya watu wa Mungu kuhusu hukumu iliyokuwa inakaribia na kuwasamehe wote waliotubu. Wote waliotubu. Yaani vitabu vingi sana vya manabii unaona ni Mungu anatanguliza maonyo. Yaani ukisikia nabii amesimama, ujue kuna ujumbe fulani anao kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki cha Mika utakuta Mungu anazungumza na watu wa Samaria na Yerusalemu kwamba jamani, kuna hasira ya Mungu inayokuja, kwamba wakitubu basi Mungu anawasamehe. Tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni mwaka wa 742 mpaka mwaka wa 687 kabla ya Kristo. Wahusika wakuu ni Samaria pamoja na Yerusalemu. Mungu akubariki sana mtoto mzuri wa Mungu ambaye umenisikiliza. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine vya mwanzo vilivyokwisha kutangulia kabisa. Karibu. Lakini pia Jumapili kesho tutakuwa na lile kongamano letu la maombi litafanyika pale kanisa la FPCT Chamwino Dodoma mchini. Karibu sana na Mungu akubariki. Tukutane tena wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Mungu, ninakushukuru kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Naomba wabariki watoto wote pamoja na walezi na wale wote ambao Mungu utatupa kushiriki nao kwenye kongamano la maombi siku ya kesho. Mungu, naomba ukawafanikishe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa ajili ya neema uliyotupa ya kukutumikia hapa duniani na kuyafanya yaliyo mapenzi yako kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Amen.